Ule moto enda kuwaka pale Etihad.
Ehe.
Ai! Wacha.
Moto. Ngoja, wewe unasema nini? Wewe mtu wa Arsenal unasema?
2-0.
Nani anashinda?
Arsenal.
Hii football ya men ama women?
Ai! Arteta mo.
Wajua sema unadanganya vijana. Wewe ndio umemwambia kwamba Arsenal itashinda huu mchezo ndio akapata nguvu, alikuwa analia.
Na nimesema kabisa kabisa, hata kama uko na baby mama anakusumbua, uko na baby daddy anakusumbua, mwekee kwa Arsenal. Yaani kila kitu leo wekea Arsenal. Arsenal wanashinda. Hii ni game rahisi sana kwa Arsenal.
Wajua sema unadanganya hawa vijana. Kijana kama huyu ataweka 2000 kwa Arsenal.
Yaani ile pesa ya shopping alikuwa anataka kufanya shopping ya kumalizia hizi siku 10 za mwezi, aweke tu kwa Arsenal.
Hiyo ni nauli ya wiki nzima. Huyu bwana mara ya mwisho amekuwa hapa ilikuwa Man City na Arsenal. Ilishaje? Ah, ilikuwa Man U na Arsenal.
Manchester United dhidi ya Arsenal.
Ilishaje? Unajua alishindwa kuondoka studioni. Tena unamdanganya. Tena wanashinda.
Lakini leo wanashinda. Arsenal leo wanashinda Kauleni.
Leo lazima tusambaratishe muungano wa upinzani.
Hutaki kulinda mwananchi.
Manchester United lazima wasambaratike.
Hutaki tulinde mwananchi. Pato, unasemaje? Wewe unamalizana Merseyside Derby sasa hivi unasemaje?
Ah, mimi niko side ya Man City.
Ha?
Oh, hao walianzia huko drapo, wakaenda treble. Oh, sasa wako double. Sijui sasa hii ni nini. Watasijui wanasema.
Hutaki wakote chochote.
Ah, mimi sitaki wana. Ndio hii kikombe yao. Ndio hii kikombe yao.
Unasema ni bottle.
Na hii mashabiki wa Man City wao wanakunywa. Baba, nyinyi mnasemaje? Huyu ni mtu wa Chelsea. Hana hataki kaza kaza tu aongee ndio hali ya mpira. Sikupenda kwa kunya.
Mimi niko pande ya Arsenal. Nafuata kabisa sisi.
Kwa nini?
Si wana.
Hivyo tu, wanyonge wenzenu na ni jirani, sio?
Jirani, jirani.
Kunya wewe nawe.
Mimi nilimaliza yangu jana.
Wewe ulimaliza yako jana.
Tani nione kama Arsenal wako na ile power, na tuambia wako na power. Lakini niko nyuma Man City. Hiyo nimetangaza yangu.
Lakini ngoja wataomba aje pa Arsenal na hawana youth leader. Kama youth leader wao ni sema anawadanganya. Huyu ndio youth leader anadanganya mashabiki wa Arsenal.
Sasa Kauleni, unafikiri kitu gani kitafanya City wapige Arsenal? Ama kitu gani kitafanya Arsenal wasipige City?
Moja, si tu hapo nyumbani.
Ehe.
Pili, ni 2018 ndio mwisho.
Ehe.
Arsenal wameshinda pale Etihad.
Ehe.
Tatu, taangalia fomu ya City.
Ehe. Haya, achia hapo hapo.
Nikianzia Carabao,
Usiende sana. City hajapoteza Etihad hii season. Ngoja City.
Wamepoteza. Sijasema hawajapoteza, wamepoteza.
Bas. So Arsenal kitu gani kinawashinda wasipige City at Etihad?
Ni wakati wanapoteza nyumbani walipigwa na Spurs, sio Arsenal.
Ah, Spurs wakapigwa ngapi?
Kwanza inafaa you need to apologize and withdraw kwa sababu jana ulisema ati Man U na Chelsea
Eh?
Chelsea.
over 2.5. Sasa una hiyo akili ya kusema tena Arsenal kichwa hizo ni uongo.
Wewe umetokea wapi?
Na laki ungeniambia mapema
Umetokea wapi wewe?
Alisema jana
hata tungekuwa tunazungumza naye.
Wewe
ati over hata kama
There is nothing to
umetokea wapi? Umetokea
hata
argue with him.
wapi? Vaa zile miwani zako za jana, vaa miwani kwanza.
We. Ngoja.
nilikuwa napiga
Ah, vaa miwani kwanza.
Akili zilisema over hizi.
ndio nikasema sasa.